Akizungumza na sisi kupitia kitabu cha Danieli, we have read from the book of Daniel, first chapter, Daniel 1. Kwa hiyo sura ya kwanza ya kitabu cha Danieli ndio tumesoma, na imeeleza ya mahangaiko ya mfalme Nebukadneza, ambaye kwa neema za Mungu alikuwa ni mfalme mpagani, lakini akapata neema ya kuwa mfalme wa juu kabisa, aweze kutawala ulimwengu kwa wakati huo, lakini kwa lengo moja la kuwatiisha wana wa Israeli ambao walikuwa wamemwasi Mwenyezi Mungu, walikuwa wamemwacha. They had fallen. The Israeli people had fallen at that moment. And God raised Nebuchadnezzar ili aweze kuwatiisha na kuwakumbusha wito wao kama taifa takatifu, kama watu watakatifu, kama koo takatifu na kama familia takatifu, waweze kukumbuka kumrudia Mwenyezi Mungu, Mungu wa kweli. Na kumbe tumesikiliza kuinuliwa kwa Nebukadneza ambaye anakwenda kuitawala na kuishinda miji na nchi zote zilizokuwa za wakati ule, na hata anafika nchi takatifu, anateka nchi takatifu na anapora vitu katika kanisa. Ndiyo historia hiyo tunayosomewa. Anachukua vikombe ambavyo vikombe vinatumika katika matoleo, anakwenda navyo katika nchi yake ya Mesopotamia na anaviweka katika kanisa la miungu yake. Amefanya hivyo, na hatimaye anapokuja mfalme mwingine mwanaye, ana siku moja anafanya karamu na anakumbuka vikombe hivyo katika kujifurahisha kwake na kuasi kwake, anaona kwamba waende wavilete hivyo vikombe na anavitumia kwa kufuru, kuvinywea katika mivinyo na nini pombe zake, na kufanya anasa na kufuru mbalimbali. Na hilo linakuwa ni kosa kwa Mwenyezi Mungu atakuja kumpa adhabu baadaye. Lakini katika somo hili ambalo tumelisikia, tunaona mstari wa Nebukadneza ambaye yuko katika mahangaiko yake ya kustawi, na hapa anamuita mlezi wake, anaitwa jina lake Ashpenazi. Ashpenazi anaitwa na mfalme, anaambiwa nenda tena katika nchi ya takatifu, nchi ya Israeli, ukakamate tena vijana wengine, alafu uje uwalete hapa kwangu katika himaya yangu na uwafunde, uwafundishe. Somo hili limeeleza kwamba vijana hawa ambapo wangekwisha kamatwa wanaletwa, wanafundishwa kwa miaka mitatu. Katika miaka mitatu wajifunze elimu ya Wakaldayo, lakini wajifunze mwandiko vizuri, kuandika vizuri. Elimu ya wakati ule ilikuwa ni hiyo, kuandika vizuri na lugha. Na ukisoma katika historia ya filosofi utaona ile jitihada ya watu kuanza kusoma, jinsi ambavyo elimu ilianza na mahangaiko ya kwanza, na hata zile sayansi za kwanza. Tunaposema sayansi ni masomo yote, sayansi ni maarifa kwa lugha rahisi. Kwa hiyo yale masomo ya kwanza ambayo yalikuwa ni filosofia, lakini ilikuwa imegawanyika katika sehemu mbalimbali, na filosofia yenyewe ni maarifa. Filosofia na nagawa katika philos na sofia. Na kuna philos ndiyo ambayo ni elimu, hayo maarifa, na sofia na kupenda na yale maarifa. Kwa hiyo kupenda maarifa ni kupata elimu. Kwa hiyo zile sayansi za kwanza, yale maarifa ya kwanza, ikakuwa hiyo historia ya basi tulifanyia kazi hilo. Mimi niliona binti mmoja akaamka hapa, alirudi, ni yule aliyeugua. Wakati tunasali, binti mmoja kwenye benchi hapa alitoka kaenda kwa sister hapo, akarudi. Ameenda wapi? Ndio mgonjwa au huyo ni mwingine? Okay. Basi wale walikuwa wamekaa na yule binti mgonjwa waangalie na nini waweze kupeleka ile mtu akaugua. Kwa hiyo wanachaguliwa, wanapoenda, yule Ashpenazi anaenda kule nchi takatifu, anakamata vijana mbalimbali na analeta hawa wanne ambao tumetajiwa majina yao, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Na wanapofikishwa katika himaya ya mfalme, wanaungana na wengine kuanza kujifunza, lakini mfalme anawabadilishia majina kupitia huyu mlezi wao kwamba Danieli anaitwa Belshaza, na Hanania anaitwa Shadraka, na Mishaeli anaitwa Meshaki, na Azaria anaitwa Abednego. Vijana hawa wanne wanaanza malezi pamoja na wengine wengi, wanaanza kufundishwa lugha ya Wakaldayo, alafu na maandiko matakatifu, maandiko mzuri.
Na tumeambiwa, tumetangaziwa ofa walizopewa, wale chakula kama cha mfalme, meza moja na mfalme, wanywe chakula na kinywaji anachokula na kunywa mfalme, na wafanyiwe hivyo kwa miaka 3. Wakishakomaa katika maarifa, wataletwa mbele ya mfalme, na mfalme atawajaribu, alafu na kuwatuma kuwapa kazi waanze kufanya. Wamefanya hivyo. Vijana, hili somo huwa ninalifurahia sana, na ninapoliongea na vijana, kwa sababu ni somo la vijana. Hapa ni vijana wamekamatwa na wanaenda kufundishwa Danieli na wenzake, na wamejifunza, alafu wanapomaliza wanaletwa mbele ya mfalme. Na Nebukadneza tunaambiwa na waoji, na anapowahoji anagundua kwamba vijana hawa Danieli na hao wenzake na Anania na Azaria na Mishaeli ni maarufu kweli kweli, wameelewa, wana akili kushinda wengine wote. Kwa hiyo kulikuwa na fani mbalimbali katika himaya ya mfalme. Nilikuwa naelezea wazo la elimu za mwanzo, kulikuwa na filosofia, kukaja unajimu, kukaja mahesabu, kuna mafilosofa akina Plato, akina Aristotle, akina Heraclitus, akina nani, wale Parmenides walikuwa wa mwanzo, walikuwa na shule hizo, wakawa wanakuza mawazo hayo, hata wakaja wengine. Lakini elimu za mwanzo zilikuwa hizo, hesabu, unajimu na nini, walikuwa wanaongelea kosmolojia, maumbile na nini, walikuwa wanaona hivyo mabadiliko na nini, na alafu mpaka wamefikia kuanza kupata elimu ambayo leo imetufikisha pazuri na pakubwa zaidi kuliko ambavyo tunashangaa. Lakini katika ulimwengu ule wa Nebukadneza walijifunza mwandiko mzuri, kuandika vizuri, kurekodi vizuri na lugha ya Wakaldayo, kujifunza lugha. Na zilikuwepo elimu nyingine ambazo tumeelezwa kwamba Danieli anapokuja kuletwa alikuwa ni mara 10 zaidi ya waganga. Kumbe walikuwa na elimu ya uganga, walikuwa wanajifunza uganga. Yaweza kuwa ni uganga wa tiba zile za mitishamba au uganga wa ulozi na nini, kuwaloga na kufanya nini watu wengine pengine kama vitu hivi. Lakini kulikuwa pia na uchawi, walikuwa wanajifunza pia elimu ya uchawi. Hizo zilikuwa elimu za ulimwengu ule. Sasa tunaelezwa katika wote hizo specialization, Danieli huyo alikuwa maarufu kuliko hao wengine wote. Kulikuwa na wacheza mazingaombwe, kulikuwa na nini. Basi hizo zilikuwa ni kazi zingine. Lakini Danieli anaonekana maarufu, anakuja kujaribiwa na mfalme anampa kazi. Ukiendelea na sura ya pili, pate muda mtakapofika nyumbani msome somo hili. Ukiendelea na sura ya pili, tayari mfalme anaanza kupata mahangaiko, anaota zile ndoto zake na anataka wampe tafasiri. Na watu wote hao wafalme, waganga, wachawi, wacheza mazingaombwe, wanajimu, wanashindwa kumpa tafasiri. Na mfalme Nebukadneza anakasirika, anataka kuwaua watu wote. Na hapa Danieli anaingia, anapoona shida hiyo, anawaambia wenzake, vijana hao wenzake, jamani, tusali pamoja ili tunusuru mfalme asije akafanya hii gharika asumbue watu. Na wanashikamana katika kusali, Mungu anamfunulia Danieli ndoto na anaenda kumwambia Nebukadneza tafasiri yake. Na Nebukadneza anafurahia, na ukisoma sura ya pili anampa vyeo. Lakini Danieli anasema usinipe mimi tu, anawaomba pia hawa Hanania, Azaria na Mishaeli vyeo pia, na yeye ahudumu katika nyumba yake na wao wahudumu pia katika tawala na falme na sehemu nyingine. Sasa vijana, nimelichukua wazo hili na somo hili kwa sababu kama sisi watoto wa Mungu tunaongea mambo ya Mungu, kwamba hatuwezi kupiga piga tu. Mungu lazima awe mwongozi wetu. Na kumbe nimechukua somo hili ambalo ni somo la vijana liweze kutusindikiza katika ujumbe ambao Mwenyezi Mungu anataka kutuambia. Umeniomba niongee nanyi juu ya uwajibikaji. Ni wajibu wa Kikristo mfano wa familia takatifu. Wazo hilo kwamba sisi kama vijana wa Kristo wa Katoliki tunapaswa kuwajibika mbele ya Mwenyezi Mungu, na tunapaswa kuwajibika mbele ya kanisa, na tunapaswa kuwajibika mbele ya jamii. Na kwa vile sisi ni wanafunzi, wajibu wetu wa kwanza unakuja ni kusoma. Tunapaswa kuwajibika katika masomo yetu, tufaulu vizuri, na mko katika vyuo vikuu wengi, na hata hivi kama ni vyuo vya kati, basi mnasomea katika specialization, mko katika kusoma kwa ajili ya kuwa mahiri na kuja kufanya kazi. Kumbe kila mmoja ana kitu anachokisomea. Naamini kuna wengine ni madaktari. Nilipata bahati ya kushiriki katika kitabu chetu cha maandalizi hapa Mwanza, Na nilikutana na vijana ambao walitoka katika vyuo mbalimbali. Najua wengine walikuwa wanatoka chuo cha Bugando, chuo cha tiba, wengine walikuwa wanatoka kule Sauti, wengine walikuwa wanatoka UDOM, wengine walikuwa wanatoka Mzumbe vilivyopo hapa Mwanza, wengine walikuwa na kadhalika na kadhalika. Na hata kuja kwenu mmekuja katika namna hiyo sasa, kutoka katika majimbo mbalimbali ya Tanzania, mkitokea katika vyuo vikuu mbalimbali. Ninyi ni vijana wa Katoliki, Wakristo wa Katoliki, na mnajitambua hivyo, na uko katika vyuo, mko katika makuzi ya kitaaluma, mkiangaliwa na kufundishwa na kuelekezwa na kufundwa, ili muweze kuja kuhudumia Mwenyezi Mungu na watu wake, kulihudumia kanisa na nchi yetu au nchi zetu. Kwa hiyo wazo ambalo linatoka katika somo hili ambalo tumelisikia kutoka katika kitabu cha Danieli ni wazo hilo hilo ambalo sisi tunaliishi, ni ulimwengu huu ambao sisi tunauishi, ulimwengu wa kusoma na kujiandaa kwa ajili ya kuja kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hapa katika kivuli cha mfalme Nebukadneza tunamuona mfalme wa kweli mzaliwa ambaye ni Yesu Kristo mfalme. Tunamuona Mungu ndiye mfalme wa kweli. Nebukadneza alikuwa kivuli tu, lakini sisi tuone kwamba Danieli wa leo na Azaria na Anania na Meshaki ni sisi, ni ninyi vijana wa Katoliki ambao mmekusanyika hapa, ambao mko katika vyuo mbalimbali, na Mwenyezi Mungu anawaita na amekwisha kuwaita muweze kumtumikia. Sasa mnaandaliwa tu. Maandalizi yenu yanatajwa pia katika somo hili, yana muda, mnaandaliwa kwa miaka, mnasoma na kufanya specialization katika muda fulani. Hapo tumeambiwa Danieli na wenzake walipaswa kujifunza miaka 3, na sisi kusoma kwetu pia kunaendana miaka 3 I think kuna degree mnazozipata au diploma na kadhalika kwa miaka 3 na kuendelea. Kwa hiyo kuna muda, kuna wakati kwamba tunasoma, tunajiunga na kujifunza katika muda, lakini kuna walezi au walimu, na hapa tumepajua Ashpenazi ambaye alikuwa mlezi wa hawa vijana aliyehusika, na hata tumeona Danieli anapopata shida ya kugundua kwamba kule kwa mfalme kwa Nebukadneza wanakula vyakula najisi, anamwendea huyu mlezi wake Ashpenazi, anamnong'oneza na kumwambia, anajiweka wazi kwamba sisi hatuwezi kula vyakula hivi, ni najisi, tunaomba tupe upendeleo, tusile vyakula hivi. Na wameongea Danieli na Ashpenazi na mlezi wake, na Ashpenazi anaeleza hofu yake kwamba wewe unataka kunihatarisha, kwa sababu mfalme anavyowapenda amewaweka hapa atawafundisha na kuwalea, ana matumaini makubwa na ninyi. Baadaye baada ya miaka 3 mfanye kazi kwenye himaya yake kwa Rotile. Na anawapenda hivi kiasi kwamba mimi nikicheza agundue kwamba ninyi mmekonda, kwa sababu akajua kwamba mli vya kutosha, ataniua, atakata kichwa changu. Mfalme anaeleza, mlezi anaeleza hofu zake, na Danieli anamwambia basi usifanye hivi, usikuhatarishe, utupime, tupe kwanza siku 10, utupe maji na unga. Kwenye tafasiri nyingine wanasema, wengine wanasema utupe maji na uji kidogo, na wanakubaliana na wajaribu kwa siku 10. Na anapokuja kuwapima, anawaita wote, anakuta hawa Danieli na wenzake walikuwa wanakula tu unga na nini mtama, wana afya njema kuliko wengine, na Mungu anawaruhusu basi endeleeni. Kwa hiyo wakajiepusha na vyakula najisi, vile viti moto vya mfalme na nini, madingodingo manini, pizza, wenyewe hawakula, wakajikuta wanakula hivi, lakini wanakuwa wenye afya njema. Basi nafikiri vijana imeeleweka, mfanye hivyo barabarani. Basi kwa hiyo wanapokuja kuleta wanakuta wenyewe wana afya njema, na anawaacha wanaishi hivyo, na wamejifunza vizuri mpaka wamehitimu. Na inapokuja kuonyesha maarifa, Danieli ametoa tafasiri nzuri kabisa ukiendelea kusoma, na mfalme anafurahia, na Danieli anaokoa hayo maangamizi yaliyotokea, na anawaponya watu na anapewa kazi kwa mfalme. Sasa vijana, katika somo hili kuna kuwajibika. Danieli anawajibika na wenzake na wale vijana, ameshikamana na rafiki zake na wanakuwa pamoja katika dukuduku, wako pamoja katika furaha, wako pamoja katika kujifunza, wako pamoja.
Wazo hilo ndilo linapaswa litutawale sasa na kuona namna gani sisi kama vijana wa Katoliki tunapaswa kuwajibika na kuwajibika mithili ya familia takatifu. Uwajibikaji huu ni wito wetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama vijana, kama Wakatoliki, kama wabatizwa, tunaitwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni Muumba wetu, tuje mbele yake tumwabudu, tumsujudu na kumuomba. Lakini tendo hilo la kumtukuza hivyo Mwenyezi Mungu na kumpa heshima yake linaitwa liturujia. Na liturujia kwa kweli, ukifuata asili yake ya neno hilo, liturujia linazaliwa katika lugha ya Kigiriki ambayo inatamkwa liturujia. Ninaambia niongee utumishi wetu katika mtazamo wa liturujia, kwa sababu mapadri wamejua kwamba mimi katika kusoma nimesoma katika mawanda haya ya liturujia. Na kumbe tuone kwamba liturujia kuanzia neno lenyewe, mzizi wake la liturujia katika Kigiriki linamaanisha utumishi. Kumbe liturujia yetu tunapokuja katika adhimisho, lakini liturujia hii ambayo tunaiadhimisha inaendelezwa pia katika maisha yetu baada ya misa na maadhimisho. Liturujia ni kazi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Katika neno hilo ukivunjavunja liturujia utapata laos, ambao ni watu wa Mungu walioitwa kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pia utapata neno kama ergos, ambaye ni mwadhimishi anayekuja kuwaongoza watu katika kusanyiko kutenda hiyo kazi ya kumwabudu. Alafu kuna kusanyiko lenyewe ambalo tunaliita asemblea, kusanyiko la watu wanaokuja kufanya kazi mbele ya Mungu. Wazo hilo na neno hili lilikuwa la kipagani na asili ya watu wa Ugiriki katika mila na desturi za Ugiriki, na lilimaanisha kwamba ni utumishi mbele ya miungu ya Wagiriki. Kwa hiyo watu wa Ugiriki waliweza kwenda kwenye miungu yao, makanisa yao, Parthenon na nini, wakafanya hizo ibada zao, wakaabudu, na ilikuwa katika namna hizo za kusali, kusema sala, kutoa maombi, kuimba, kufanya nini, kucheza na hata kufanya usafi. Na likaendelea wazo hilo la liturujia katika maisha ya kawaida ya watu, kwamba hata nje ya kanisa kazi hiyo inaendelezwa katika mahusiano, na kumbe wakawa wanawajibika hata mbele ya serikali yao kwenda kuhudumu, kufanya usafi katika miji, kufanya nini. Hiyo yote ilikuwa ni liturujia. Kwa hiyo liturujia ni neno pana ambalo kwa kifupi nilisema kwamba ni utumishi. Kanisa imeliasili, imeliadapti na ikalitumia hivyo hivyo kumaanisha utumishi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe sisi tunakuja mbele ya Mwenyezi Mungu katika adhimisho la misa takatifu na sakramenti nyingine kumwabudu Mwenyezi Mungu, na hiyo ni liturujia yetu ambamo tunakutana naye kwa sala, kwa nyimbo, kwa ibada na kwa madhehebu mbalimbali ambayo tunayafanya katika ibada mbalimbali tunazoziishi na kuzisali na kuzihusika. Kwa hiyo inakuwa ni wajibu wetu kama watoto wa Mungu, na huo ndio wajibu wa kwanza, kwamba tunaitwa kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na katika kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa misa na ibada mbalimbali tunaongozwa na neno la Mungu, kama ambavyo hapo mwanzoni tumeanza na neno la Mungu. Mungu aweze kutuzungumzia mapenzi yake, kile anachotaka. Na tunaposikiliza neno la Mungu tunajifunza na kutoka na ujumbe wake. Na mara nyingi tunahimizwa kwamba tunaposikiliza neno la Mungu tujitahidi kuelewa kitu fulani, utoke na kitu fulani. Unaposikiliza neno la Mungu lisomapo, kama ambavyo tumesomewa vizuri hapa na Juliet na tukaweza kusikia, basi ubaki na kitu cha kukumbuka, na hiyo kwa namna fulani inakuwa ndio komunio yako ya neno. Tunaadhimisha misa takatifu katika muungano wa Ekaristi ambayo ya misa imegawanyika katika liturujia ya Ekaristi na liturujia ya neno. Katika neno mimi nafundisha kwamba kuna komunio pia, tunamkomunika Kristo neno, na tunamkomunika Kristo neno pale neno la Mungu linaposoma na tunaposikiliza kwa makini na kuelewa, kubakiza kitu fulani katika kumbukumbu kwamba leo Mungu amesema na sisi juu ya wazo hili, juu ya kitu hiki, unabaki katika kumbukumbu zako. Kristo tena katika Injili kama vile Mtaguso wa Pili wa Vatikani anatufundisha, ni yeye mwenyewe anaongea na sisi kama alivyoongea na mitume na kusanyiko wakati ule. Anatuzungumzia tena isomapo Injili takatifu kupitia kuhani anapotusomea. Kwa hiyo uwezo huo wa kuweza kulipokea neno la Mungu na kuliishi sasa baada ya misa, tunaposema Misa eta misa est, misa imekwisha, nendeni na amani. Tunapoagwa hivyo, tunafundishwa kwamba liturujia huo utumishi wetu unapaswa kuendelea katika maisha yetu, kuwajibika sasa katika ulimwengu kama watoto wa Mungu kwa maisha yetu na shuhuda zetu mbalimbali. Kumbe tunapokuja katika misa, baada ya kuagwa nendeni na amani, liturujia inaendelea katika maisha yetu, misa inaendelea katika maisha yetu. Tunaenda kuweka katika maisha kila ambacho tumejifunza na kuelekezwa katika kanisa, kila ambacho tumejifunza na kuelewa kwamba Mungu anataka hiki, tunakiishi sasa. Anatuambia leo tupendane, tuwapende, na leo tunajifunza juu ya uwajibikaji, ni wajibu wa Kikristo. Katika neno la Mungu tumekutanishwa na mzee Simeoni ambaye ameonyesha kwamba katika uzee wake alishakuwa na Mungu mpaka amuone mkombozi ambebe, anajikokota anaenda kanisani akiongozwa, anatii ile sauti ya Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu amemnong'oneza nenda, amemwambia amka nenda, na amefika kweli, amekutana na mkombozi, amempokea, amewajibika kama nabii ambayo nimesema. Lakini kuna familia hii ya Mama Maria na Yosefu ambayo ni kama kanisa tumesema imewajibika kama familia takatifu kumpokea mtoto Yesu, kumlea na kumsindikiza katika makuzi yake, kwa kumlinda na kumfanyia yale anayohitaji, kupelekwa hekaluni, kupelekwa kanisani, lakini pia kunyonyeshwa na kupewa chakula. Na katika hatari ya Herode kutaka kumuua, anahamishwa na kupelekwa Misri. Kwa hiyo familia takatifu inawajibika, na sisi tunaitwa katika somo hili kama mwendelezo wa liturujia takatifu, maisha yetu ya Kikristo na utumishi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu, kuwajibika katika maisha yetu ya kila siku. Na ninyi kama vijana mnaitwa kuwajibika. Somo la kwanza, tuwajibike katika upendo, tusambaze upendo, kila mmoja awe ng'ambo wa upendo. Kule mliko, mko katika vyuo na vitivo mbalimbali, kila mmoja anapaswa kuwa mbeba Kristo. Kristo aonekane katika maisha yako, Kristo aonekane katika masomo yako, Kristo aonekane katika mazoezi yako ya kazi. Mnapojifunza na kujitahidi kuweza kuwa wabobezi na kuvaa umahiri huo kupitia masomo mbalimbali mnayoyasoma na taaluma mbalimbali mnazozisoma, mnapaswa kujiweka na kujinyenyekeza kama vyombo vya Mungu. Mjitambue kwamba ninyi ni watoto wa Mungu, ni watu wa Mungu, na Mungu anataka, anawaita awatumie. Sasa mko katika vitivo mbalimbali mkijiandaa kubeba maarifa na umahiri, kubeba sayansi hizo ili muje kuwahudumia Mungu na watu wake. Kumbe katika specialization zenu, katika kozi zenu mnazojaribu kuzisoma, katika vitivo vyenu mnavyojaribu kuvisoma, mjue kwamba ninyi vijana wa Katoliki mnaitwa kuwa Kristo mwingine. Mjivike maarifa na sayansi hizo, mzisome. Kama unasoma chuo cha sheria, soma kwa bidii, uje uwe hakimu au wakili mzuri au jaji mzuri. Kama unasoma chuo cha mwalimu, jifunze vizuri, uje kuwa mwalimu mzuri kama Kristo na nini. Na sifa hizi zote, maarifa hayo mnayoyasoma, Kristo anayo, anayabeba. Kristo ni yeye yote. Kristo ndiye mwanabiolojia, Kristo ndiye mwanakemia, Kristo ndiye mwanajiografia. Katika maisha yake hivi vyote unakutana navyo, amefanya matendo hayo yote. Kristo ndiye mwanakilimo. Kwenye maandiko matakatifu tunakutana na Kristo akiishi maisha hayo yote. Anatembea juu ya maji, amevunja the law of flotation na nini, biolojia na kemia na nini, Lakini anafanya mageuzo hayo, hizo kemia na nini, mageuzo hayo na nini, hizo sheria za mabadiliko na nini, ameziishi na kuzielekeza na kuzivunja. Anapopita na mitume wake kwenye mashamba, wanavuna masuke, watu wanalalamika, anaambia nini, hiyo ni agriculture na nini, Anabariki hizo kazi za watu, shughuli za kilimo na nini, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Anapolipa kodi anawaambia tuma vyeti vya kuvua samaki. Hizo ni specialization zenu za uchumi, za nini, mambo ya hela hayo, hizo elimu mnazozisomea. Anazibariki na kuziona kwamba ni njia sasa za kuwaleta watu wake kwake. Kumbe maarifa yote anapotibu watu ni ndio udaktari huo, yeye ndio mwenyewe amefanya hizo operation ambazo hatujaweza kuzifikia. Tena ametufundisha sasa kutibu, hata kujitibu kupitia sisi wenyewe kwa kutema mate yake yakawa tiba, mate yake alichanganya na tope yakawa tiba. Kumbe hata sayansi na kutafiti na kujifunza na kufanya.
Mnapokuja mtafiti hivyo, mseme katika mate kuna nini? Mate yakichanganywa na udongo kunatokea nini? Mbona yule kipofu anakuwa ghafla anapona? Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sala na kazi, ora et labora, sali na fanya kazi. Baba Benedikto anatufundisha. Na ninyi kama vijana basi mnaitwa hivyo kuweza kuwajibika. Kwa sasa tunadai mengi, hamwezi kutupa hela, bado mko wanafunzi. Tunadai tumshinde na tunadai tuwe vijana wazuri wa Katoliki wabeba Kristo, muwe Kristo kwa wengine. Jina Kristo linamaanisha mbeba Kristo, mpeleka Kristo, Kristoforos. Kila mwanachuo, kila kijana aliyeko chuoni awe ni mbeba Kristo, na mtakapohitimu na kuja kazini, basi kule mtakapokuwa mnafanya kazi, watu wamuone Kristo akitenda. Kila mbatizo ni Kristo mwingine. Tunaitwa kuwajibika. Sisi ni Kristo mwingine, Artekos Christus. Kila ubatizo ni Kristo mwingine. Katika ubatizo tunashiriki ukuhani wa Kristo, unabii wa Kristo, tunashiriki ufalme wa Kristo. Kila ubatizo. Basi vijana mnaitwa, na kwa tukio hili la kukutanika wote, mama kanisa, maaskofu, tunapenda kuwakumbusha kwanza, kuwatangazia kwamba tunawapenda sana, yaani tungetamani tuwabebe. Maaskofu wanatamani kuwabeba, na tunapowaona mko hapa mnazidi kukua, hasa katika taaluma na katika utakatifu na katika maisha ya Kikristo, inakuwa ni furaha kwetu. Kwa kweli tunajivuna hasa kwa kanisa la Tanzania na makanisa mengine. Ukiona Kenya kidogo pia wanajitahidi sana, vijana katika vyuo vikuu mnajitahidi. Ni kweli mnaishi sana na kazi, hilo niwapongezeni. Mnajua kwamba ninyi ni vijana, mmeshajitambua mlio wengi na mnatoa ushuhuda huu hasa kwa shughuli zenu. Sasa kuna kwaya nzuri katika vyuo vikuu ambazo zinatupa namna nzuri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa nyimbo, kwa tenzi na tungo nzuri mnazozitunga na kuziimba katika kwaya za vyuo vikuu. Hilo nawapongeza sana, na ndio maana maaskofu wakijua kwamba wana hazina kubwa iliyostarika, kuna akina Danieli, Azaria, Meshaka na Abednego, wengine wanaoandaliwa kwenye kitabu, wamewatumia mapadri walezi ambao wanawasindikiza muweze kukua vizuri na mjifunze namna nzuri ya kuwajibika. Na walezi hawa mna bahati kweli, wengine hata wametulea sisi. Sasa leo mna bahati sana. Mimi nimesoma na baadhi ya walezi wenu darasa moja kabisa na Father Bosco Mbua, lakini darasa moja kabisa na Dr. Mosha Joseph yuko hapa, amesha sema kule mlimani hakutoki vizuri, eti ana njaa lakini darasa moja pia na Father Straton Kitenge. Sasa sisi ni tunda tu la kazi nzuri ambayo imefanywa na walezi hawa ambao wanawalea sana. Mnamuona huyu mlezi Father Robert Wadwa, huyu ametulea sisi, na mimi hasa niliyepita Nyegezi Seminari amenilea kuanzia form 2, form 3, amenifundisha hivi. Sasa huyu ni Ashkenazi ambaye tumemsikia huko, lakini kuna Father Mwana, Father Bosco ambaye ni classmate wangu hivi, nikiwa form 1 Nyegezi, yeye alikuwa Nduguni, huyu alikuwa lecturer, amempokea ameendelea. Father Msafiri, wakati mimi ninakuwa frate na mpaka nakuwa padri, yeye alikuwa sauti hapa Mwanza, Main Campus Galilea, na sasa yuko Kilimanjaro anaendelea na kazi hiyo ya ulezi. Na kuna mapadri wengine hapo kaka zangu, bahati mbaya sijawajua majina, lakini ninafurahia kazi nzuri ambayo mnaifanya kuwasindikiza vijana hawa, lakini kuwasaidia maaskofu ambao kwa kweli wajibu wa kwanza ni wao kwamba walipaswa kuwepo, na ndio maana hata katika shughuli nyingi na mahangaiko tumepeana zamu kwamba inapowezekana tuje na kuishi na ninyi hata kwa muda kidogo, Nashukuru kwamba Askofu Niwemgizi mmekwisha muona na mmekuwa naye, mmeishi pamoja na mmebarikiwa pamoja na yeye, na leo tuko pamoja, lakini kesho atakuja anakuja Askofu Kilaini na siku nyingine atakuja Askofu Kasara. Askofu Mkuu Renatus Nkwande ni mgonjwa, alipata ajali kidogo na yuko Dar es Salaam katika matibabu, tumuombee. Askofu Sangu basi ana shughuli pia, akasema na watoto wa Yesu pale jimboni kwake, ameshindwa kuja. Lakini tuone kwamba kwa vile tuko katika kanda ya jimbo kuu la Mwanza na maaskofu wote wa majimbo 8 wanajua mpo na wako na ninyi na wanawaombea. Vyuo viko katika majimbo, mmetuma na maaskofu na wamewabariki na kuwaambia vijana nendeni Mwanza. Na desturi hii ni nzuri sana ambayo inatupa furaha, na kwetu kama maaskofu ni hakikisho kwamba tuko salama, kwamba vijana wapo, na mila na desturi yetu tunatufundisha kama sisi mna ndama wengi, basi usalama na uhai upo. Kwa hiyo ni furaha kuwaoneni, na kwetu ni bahati kuweza kukaa na ninyi na kuweza walau kujifunza na kuchochea yale mazuri mlio nayo, lakini kushiriki kwa pamoja yale ambayo mnajifunza na kujiandaa katika vyuo. Kwa hiyo vijana muone kwamba sisi tunapata furaha sana kuwaoneni na hasa kuoneni mkiwajibika kama vijana wa Kristo wa Katoliki. Katika vyuo mbalimbali mnafanya vizuri katika masomo, mmeshiriki katika graduation kadhaa, na mwaka huu nilikuwa katika graduation Tabora tukiwa na waziri wa elimu. Imekuwa ni muda wa furaha sana kuona jinsi vyuo vyetu vinavyofanya kazi, vyuo vya Kitanzania vinavyofanya kazi nzuri ya kuwalea vijana wa Kitanzania na kuwafanya wawe watu wa msaada kwa ulimwengu na kwa kanisa. Lakini pia pamoja nanyi kuna vijana kutoka nchi nyingine jirani ambao wamekuja kuungana na ninyi kutoa tangazo pia kwamba na wenyewe kule wako wanachapa kazi. So I want to appreciate the presence of students from different countries who have come here to join with the students from Tanzania. Your presence is an announcement, but also a sign of growth which is taking place among you, and this gives joy to the bishops all over in our countries. Tunafurahia kuona kwamba mnakuwa vizuri na mnazidi kuendelea vizuri. Neno la Mungu na Mungu anataka hayo na anatutaka hivyo, tujiunde vizuri na tujiandae ili Mungu atutumie. Inapofika muda graduation, tunatuma kwenda kufanya kazi, na unapopata ajira basi ufanye vizuri kama kijana Mkristo Mkatoliki, kwa sababu umeangaliwa kwa masomo na sayansi kadhaa. Katika somo tumeambiwa lugha ya Wakalidayo. Hii lugha ya Wakalidayo ni upendo wa Kikristo. Popote utakapokuwa uongee lugha ya Wakalidayo, uongee lugha ya Kiagape, agape, kwamba mwingine akuwa afanikiwe, wewe upungue kidogo, uwe tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Hiyo ndiyo lugha ya Wakalidayo tunayoiona katika kivuli, ni lugha ya Kikristo, upendo wa Kikristo. Lakini mwandiko mzuri ni mahusiano mazuri. Pale msalabani Pilato anapotoa hukumu anatufundisha scripta manet verba volant, kwamba kilichoandikwa kinabaki kimeandikwa. Ndio Pilato anasema nilichoandika nimeandika. Kwa hiyo hawa watu walijifunza mwandiko mzuri. Mwandiko mzuri kwetu ni mahusiano mazuri, kuwasema watu vizuri, kuwahudumia watu vizuri. Umepata kazi kama kijana Mkatoliki katika kampuni fulani, fanya vizuri, tenda vizuri, andika vizuri, weka vizuri historia, kumbukumbu katika utendaji wako uliotukuka. Watu wapite waone kwamba hapa kuna Mkristo amepita, waone jina labda Stella Innocence amepita, waone Happiness amepita, waone Robert amepita hapa na ametenda vizuri. Na wakifuatilia zaidi waone kwamba ni kijana Mkatoliki, huyu ni Mkatoliki. Kama wewe ni mwalimu, fundisha vizuri kama Mtakatifu Toma wa Aquino, bila kujibakizia. Na sifa hiyo alikuwa hafichi chochote, ajibakizii kwamba msije mkalingana na wanafunzi. Kama wewe ni daktari, bobea kabisa, fundisha kama madaktari wabobezi ambao wanajitoa kwa ajili ya wengine.
Fanya operation vizuri. Nilikuwa naongea na binti yangu Juliet hapa, yule ambaye mwaka wa 4 wa udaktari, bado alikuwa katika mahangaiko akasema, baba, which specialization should I do? Ni niwe daktari general sijui na nini, niwe na nini, na basi tumeongea, nimemueleza cha kufanya, lakini nimemuongoza kwa hilo wazo kwamba jitoe kwa ajili ya watu. Unapokuwa daktari ni hivyo kwamba utakutana na watu, Kristo anayeteseka, mtu anakuja amevunjika mguu, maumivu ya mguu ni shida. Nilishawahi kuyaonja. Unaomba sana afadhali uvunjike hata mkono na nini na nini, lakini kila maumivu chochote, ukishaugua chochote ni shida, sawa. Maumivu yoyote, tumwombee na huyu binti ambaye amepata kuugua sasa aweze kupona. Wote wote wote, ni furaha kweli kuenda ofisini, unakaribishwa vizuri, hata kama ni ofisi ya TAKUKURU au ofisi ya TRA, utakuta kijana anakukaribisha vizuri. Tuna mahangaiko hayo, na sisi kama maaskofu sasa hivi ulimwengu tunaoishi ni huo wa kuindana kidogo huku na nini, mikodi ya kubambikiziwa pia ipo, pengine hata hatutimizi wajibu pengine vizuri kuja kujalipa, unaenda umeweseka, kuna faini keona, sijui kuna nini, unaletewa askofu, unadaiwa hivi, Lakini wengine ni vijana wa Katoliki ni nini? Ukija kugundua ni kijana ambaye anayefanya hivi, anayeimba, anayefanya mpaka ni Mkatoliki. Jamani, tulipende kanisa letu, tupende nchi yetu, tuwapende watu wetu. Ndugu zetu Waislamu wanafundishwa vizuri sana, kama ambavyo nimesema katika mahubiri wao, kama Wayahudi wanavyofanya, hawatambulishi sana, hawatofautishi sana kati ya kanisa na siasa na nini. Pengine kuna uzuri wake mwingi, lakini pia pengine kuna ubaya ubaya, kuchanganya haya. Lakini hilo kwa upande wa Waislamu linawalinda sana. Ndio tunaona kwamba wenyewe kila wanachofanya ni baraka kutoka, wanatambua baraka ya Mungu kwa mafanikio yoyote, na wako tayari kujitoa kwa ajili ya dini yao. Sisi Wakristo wa Katoliki ukishakuwa tunatenganisha kweli kweli kiasi kwamba ni kanyaga twende, unakanyagia tu dini, mambo ya kanisa unakanyagia tu. Kaisari mpe yake na Mungu mpe yake, ndio tunaishi hivyo. Lakini muda mwingine kwa kweli tunapaswa kutambua kwamba ni Mungu anayetuita, na popote tunapokuwa tu watetezi wa kanisa, tumuone Mungu na tumfanye Mungu aonekane katika kazi zetu za kila siku. Watu mbalimbali katika specialization zao wanapoenda kuona wale ubatizaji, ukisoma katika maandiko matakatifu, wanaambiwa, wanaenda kwa makundi mbalimbali, maaskari wanasema sisi tufanye nini? Anawaambia msifanye hivi, msisingizie watu kesi. Wengine wanasema msitoze, msiibe watoza ushuru. Wengine wanaenda msifanye hivi, fanyeni hivi. Kila mmoja anaitwa pale anapokuwa, Mungu aonekane, Kristo aonekane. Na vijana, salama yenu ndio hiyo. Ukiwa kijana Mkatoliki ukapata kazi, alafu miaka ya mwanzo ukakurupuka, unataka mafanikio sio zile ndoto za abunuwasi zile za kujenga ghorofa katika nini, unataka ndani ya siku moja umejenga kanisa kama hili, utajikuta unapata tabu sana. Pole pole, kwa Kifaransa wanasema petit à petit l'oiseau fait sa classe. Nani anaweza kutafsiri hiyo? Petit à petit l'oiseau fait son nid. Kidogo kidogo ndege anajenga kiota, Kidogo kidogo ndege anajenga kiota. 1000 inaanza 1,000. Si mnasema hivyo vijana? Na mbuyu unaanza kama mchicha. Usikurupuke ukatawaliwa na tamaa, ongozwa na Roho Mtakatifu. Tenda hayo makubwa yatakuja tu, utakamilisha. Siku moja utapata mafanikio. Lakini ninachotaka kuambia ni kuanza vizuri kazi baada ya kuhitimu. Mnapopata kazi, mtende kama vijana wa Kristo wa Katoliki. Watu wanapokuja kuhudumiwa waone Kristo akitenda na kuhudumu. Na huo ndio uwajibikaji tunaotaka, watu waone Kristo akitenda. Lakini kumekuwa pia na shida sasa hivi kwamba tunakuwa wavivu, hatutaki kuwajibika. Vijana wa Kristo wa Katoliki tumefundishwa ora et labora, sali na fanya kazi. Huo ndio wito wetu, Baba Benedikto anatufundisha, na mapapa wameandika vizuri, Mtaguso wa Vatikani unafundisha vizuri. Ukisoma document kama Gaudium et Spes ambayo inaeleza juu ya mahusiano ya Kristo na mlei, na ninyi vijana wengi mko walei, mahusiano yenu na maisha ya kijamii. Kanisa linawatuma na kuwatuma Kwamba mwende kushiriki katika utakatifu wa malimwengu. Mtagusa wa Pili wa Vatikani unafundisha kabisa, kasome hiyo document ya Gaudium et Spes, kasome hiyo aya ya 75 na nyingine, inaeleza jinsi gani ambavyo Wakristo mnatuma kuwepo hata katika vyama vya siasa. Sasa hivi tumekuwa wavivu na tumekuwa walalamikaji, wavivu kiasi kwamba hatutaki tena kuwajibika vizuri hata katika wajibu si tu wa kidini, kuwajibika katika maisha yetu ya Kikristo kwa kulipa zaka na kodi na nini kutumika. Niliona juzi kipeperushi kanisa wanatoka kwa kweli, waliotokea na kiasi kiwango cha ushirika ni vijana majina kwa kweli ni vijana wa Kiislamu tu. Kwa hiyo wametoka wameenda kugombea, sisi tumebaki hapo, baadaye tutakuja kulalamika. Bunge litakapokuwa la chama kimoja au la upande mmoja, tusije tukalalamika. Tuone ni sisi wenyewe tumekoroga. Ukikoroga unafanya nini? Unalindwa. Kwa hiyo kama hutaki kujihusisha, basi mjue kwamba mnalihatarisha taifa, mnalihatarisha kanisa, mnahatarisha maisha yetu. Mama Kanisa anawatuma, nendeni mkashiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii, na maaskofu wanataka kuona vijana wa Kristo wa Katoliki wakiwa motomoto katika kada zote. Kama ni kwenye siasa kuweko, kama ni kwenye majeshi kuweko, kama ni kwenye biashara kuweko. Hata ukitafuta matajiri sasa wanaomiliki mabasi na nini na nini, wewe unaona tu ameandikwa kwa majina Arasi na nini nini, eh? Kwa hiyo naona kwamba kuna shida, kuna kitu hakiendi vizuri kwetu kwa Kristo. Tumekuwa wavivu, na uvivu ni dhambi, na tusije tukalalamika. Kwa hiyo mimi ninawaomba vijana muweke mkakati mpya, bado hatujachelewa, mnaanza, mnaweza kuanza na katika vyama vyenu, katika vitivo vyenu, katika elimu yenu, muwepo popote kule mnahitajika. Ninyi ndio wa Tanzania na you are the Africans. Ninyi ndio Wakristo, ninyi ndio wananchi, ninyi ndio Wakatoliki na ndio wanakanisa. Hatuwezi sana kutenganisha. Raia ni yule yule mmoja, ni wewe kijana Mkristo Mkatoliki, lakini ni wewe kijana Mtanzania. Na tunafundishwa kuwajibika kwa kweli, kwa sawa, kwa sisi kwa vitu Mungu tumpe na Kaisari. Kwa hiyo wajibu tuwajibike mbele ya serikali na jamii yetu pia. Hizi taaluma tunazozibeba, maarifa haya yatusaidie kuhudumu vizuri, kuilinda nchi yetu na kuhudumiwa vizuri na watu wetu, kulinda kanisa letu na kuhudumiwa vizuri na watu wake. Kwa hiyo mimi ninapenda nichukue muda huu kuwatuma tena na kuwachokoza, lakini pia ku criticize you, kwa sababu you have been coward, mmekuwa waoga wa kushiriki katika shughuli za kijamii. Lakini nakumbuka miaka michache sasa ambapo chuo kikuu cha Sauti kiliweza kutoa watu mahiri, na mpaka sasa hivi hata nafikiri mgeni rasmi nimesoma hapa ni tunda la chuo Patrobas, nafikiri mmeshakutana naye au hamjakutana naye? Sasa kama hao wachache na wamepita pamoja na kufanya mambo mazuri kabisa sasa hivi, kwa nini ninyi mnarudi nyuma? Basi specialization tunazozipata hazituzuii kuwajibika pia kwa mambo mengine, na hasa ulingo wa siasa unahitaji kada zote, kwa sababu siasa ni maisha yetu, inatutengeneza pia na kutuunda kama tulivyo. Kwa hiyo tushiriki kote, tuwepo huko. Kama wewe ni daktari bado huzuii kuhusika katika siasa. Kama wewe ni mwanasheria bado huzuii kuhusika katika siasa. Kama wewe ni mwalimu bado huzuii kuhusika katika siasa. Nyerere alianza mwalimu na akawa rais. Okay? Are we together? Siamwisiene chiseti yangu bene. Lugha nyingine hamzijui, eh? Basi mjue kwamba mnawajibika kusoma zaidi, kwa sababu kuna lugha nyingine hamzijui. Msome, bado kuna yanayo yawahitaji. Basi nashukuru sana vijana, mimi ujumbe wangu ulikuwa ni huo, yako mengi ya kuongea, lakini hatuwezi tukamaliza yote. Kuzaliwa Bwana kuwe changamoto, tuchote nguvu ya kuanza upya sasa, tuende kama vijana ambao kanisa la Tanzania, kanisa Katoliki linatutuma, na furaha ya maaskofu na wazazi wetu ni kuona kwamba vijana mnakuwa sehemu ya mabadiliko chanya. Tunataka kuwaona mnaishi kama vijana mlio mahiri, lakini mlio salama. Acheni kujihusisha na vituko na mienendo na Gende za ujana usio na tija, kuvuta bangi, madawa ya kulevya, sijui na nini, ushoga, sijui usagaji, sijui nini. Jioneni, au wewe ni mvulana au wewe ni msichana, usichanganye. Hata mnapoenda kwenye bafu kuoga, jiangalieni, sawa eh? Kwenye kioo, siku hizi mabafu yako vizuri kweli, unajiona, je, mimi ni kavulana au mimi ni kasichana kazuri, sawa? Alafu unajiamini, you keep glowing, you keep going, sawa? So keep going. Usidanganywe na watu waliokwisha choka, waliokata tamaa. Anavua koti lake la matatizo alafu anakuvisha wewe, unatembea nalo. Hata kama ingekuwa ni kwa hela au kwa nini, usikubali. Tunza identity yako kama kijana Mkristo Mkatoliki. Usiwe mtumwa wa mtu. Kwa hiyo hizo mambo ya kijinga ya sasa hivi, ushoga, sijui na nini na nini, mnajua kabisa kwamba kanisa letu halikubaliani na hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Nawaombea